Israel imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo wa Houthi nchini Yemen siku moja baada ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran kudai kuhusika kwenye shambulio lililosababisha kifo cha mtu mmoja huko katika mji wa Tel Aviv, Israel. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema ndege zake za kivita zilipiga shabaha ya kijeshi ya utawala wa Houthi katika eneo la bandari ya Hodeida nchini Yemen Jumamosi. Msemaji Daniel Hagari alisema mashambulizi hayo yalikuwa ni jibu kwa kifo cha Muisrael mwenye miaka 50 katika shambulio la drone la Houthi kwenye mji wa Tel Aviv Ijumaa, na takriban makombora 200 ambayo kundi hilo la wanamgambo limefyatua kuelekea Israel tangu Oktoba. Hii ni mara ya kwanza kwa Israel kuishambulia Yemen kulingana na maafisa wa Israel. Kituo cha runinga cha Al Masira kinachoendeshwa na Wahouthi kimesema mashambulizi hayo ya Israel yalilenga vituo vya mafuta katika bandari kwenye pwani ya magharibi ya Yemen na kuwajeruhi takriban watu 80, wengi wao wakiwa na majeraha makubwa ya moto. Alisema mashambulizi hayo pia yalipiga maeneo ya raia na kituo cha nguvu za umeme. Alilaani kile alichosema kuwa ni uchokozi wa kikatili wa Israel ulio na lengo la kuongeza mateso ya watu wa Yemen na kuwashinikiza kuacha kuunga mkono Gaza. Msemaji wa jeshi la Houthi Yahya Saree aliahidi kujibu shambulio hilo, akisema Wahouthi hawatasita kushambulia maeneo muhimu ya Israel na kuonya kuwa Tel Aviv bado haiko salama. Tumejiandaa kwa vita vya muda mrefu na adui huyu hadi uchokozi utakapoisha na mzingiro kwa watu wa Palestina utakapokoma, alisema Saree. Maafisa wa Israel walisema Hodeida ililengwa kwa sababu ilikuwa njia kuu ya usambazaji wa silaha za Iran kwenda Yemen. Msemaji wa IDF alisema shabaha hizi zilikuwa miundombinu inayotumika kwa shughuli alizodai kuwa ni za kigaidi. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema damu ya raia wa Israel ina bei na kwamba ikiwa wa Israel watashambuliwa, matokeo yatakuwa sawa na yale ya Lebanon na Gaza. Moto unaowaka sasa huko Hodeida unaonekana kote Mashariki ya Kati na umuhimu wake ni wazi, alisema Gallant. Mara ya kwanza walipomdhuru raia wa Israel tulishambulia, na tutafanya hivi mahali popote itakapohitajika. Afisa wa ulinzi wa Israel ameiambia CNN kuwa hilo limekuwa ni shambulio la 100% la Israel. Afisa huyo alisema Israel hapo awali iliachia Marekani na Uingereza kuongoza majibu kwa mashambulizi ya Houthi, lakini iliamua kujibu yenyewe wakati huu kwa sababu ya kifo cha raia wa Israel huko Tel Aviv. Afisa huyo wa ulinzi aliongeza kuwa Israel iliweza kushambulia haraka kwa sababu ilikuwa ikijiandaa kwa hali hii kwa miezi kadhaa. Waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, alisema Israel imepiga pigo kubwa kwa kile alichosema ni shirika la kigaidi linaloungwa mkono na Iran nchini Yemen, na alionya kuwa itamshambulia yeyote atakayewashambulia. Pia alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuongeza vikwazo kwa Iran. Iran inasaidia kufundisha na kufadhili shirika la kigaidi la Wahouthi kama sehemu ya mtandao wake wa kikanda wa mashirika ya kigaidi yanayolenga kushambulia Israel, alisema. Iran ni kichwa cha nyoka, lazima ikomeshwe sasa, Katz aliongeza. Afisa wa White House alisema rais wa Marekani Joe Biden alikuwa amefahamishwa juu ya maendeleo huko Mashariki ya Kati. Msemaji wa Baraza la Usalama wa White House alisema Marekani haikushirikiana na Israel kwenye mashambulizi yao ya anga, lakini akaongeza kuwa Marekani inatambua kikamilifu haki ya Israel ya kujilinda. Mnamo Mei, takriban watu 16 waliuawa na wengine 35 kujeruhiwa na mashambulizi ya anga ya Marekani na Uingereza huko Hodeida yaliyolenga wanamgambo wa Houthi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.